Turn it up.
Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Right, mtu wangu, ni katika raundi ya tatu, mpango wa Mambo Mseto, mzazi William Tuva. Pembeni nipo naye Princess Farida, kama unavyomsikiliza kwenye hiyo ngoma ambayo imetoka, mtu wangu, ndio tunakaribisha kwenye show ambayo itakuwa inakupatia burudani. Usahau kwamba leo tuko na Daisy Ejang all the way kutoka nchini Uganda. Amekuja hapa na anajua kwamba leo atakufanya utaganda. Kwa sababu gani, ana nini? Yote utapata kuyajua baadaye. But kwanza, Princess Farida, by the way, habari za muda?
Mzuri sana kakangu.
Naomba kwanza utangulize kwa kutupatia unajua kwamba katika maisha wanasema kwamba unapitia test ili uweze kupata testimony.
Yes. Ndio.
Wanasema kwamba pia una shida ni ushuhuda wa kesho.
Ndio. Ni kweli.
Shida ambazo unapitia leo ni ushuhuda wa kesho.
Hapo kweli.
Hebu niambie test zako na testimony ambayo uko nayo sasa hivi ambayo imekuwezesha kufurahia hata kuwa hapa.
Mimi nafurahia sana kwanza kabisa kwa ajili ya wokovu. Nitoka kwenye night club, nilikuwa 11 years kule na alafu Mungu akaniokoa.
Aha.
Kwa hivyo na nikapitia shida nyingi sana mpaka nikawa sina hata shilingi. Naangalia nyumbani natafuta one bob sina. Nikaishi hadi place inaitwa Kayole, kwa wale sijasema ni kubaya, lakini mimi nikaishi mpaka hadi Kayole. Nilikuwa na 20 bob naenda kushop na 20 shillings peke yake. Ukinipa leo 20 bob ndo nipeleke Kayole, mimi sitalala njaa. Kwa sababu kuna sukari ya 2 bob.
Saizi nikikupea 20 bob.
Kuna nyanya za bob.
Aha.
Kuna chapati ya 5 bob.
Aha.
Ya, kuna chai.
Na hivyo ndivyo ulivyo survive.
Hivyo niliishi, ni survive, lakini sasa hivi na ushuhuda.
Kitu gani ambacho kilikuja kikapelekea labda ukatoka hapo ulipotoka na mpaka ukaja kuwa broke kiasi hicho?
Kweli mimi sikuwa nimeplan, kwa sababu nilipokuwa kwa jua tena sasa hakuna pesa inaingia. Sikuanza mziki immediately kwa sababu nilifikiria kwani namwimbia Mungu yupi simjui. Lazima nikae chini niweze kulearn neno la Mungu. Sasa yani katika ile harakati Mungu akaniambia na wewe keti chini nikufundishe. Kwa sababu nilipookoka nilikuwa na bendi yangu, nilikuwa nimetoka Dubai, kwanza nilikuwa kwenye ndege.
Uliokoka ukiwa kwenye ndege?
Yes. Mimi hata nilikuwa ni siku plan mimi.
Hebu tell me the story.
Nilikuwa natoka Dubai, tumekaa 1 year na group yangu ambaye Kanda siku hizi na my brother Kanda King ambaye anaendesha siku hizi.
Aha. Anaendelea. Si umlete huku pia naye aokoke mbona? Umejaribu kumleta brother?
Sina, naombea tu kwa sababu si Mungu huyo ndio anaokoa.
Unazidi kumwombea. Mungu ndio anayeokoa. Aha.
Sasa nilipokuwa nakuja, nilipokuwa kwenye ndege nikawa nasumbuliwa sana na kijana mmoja, nikafikiri kuwa amenipenda, lakini kumbe Mungu alikuwa amemtuma mlete kwenye cockpit.
Aha.
Akanipeleka kule kwenye cockpit.
Ah.
Nilipoenda tena naoneshwa ndege ina operate vipi, kwa sababu nimesafiri sana na ndege miaka mingi na sijawahi kwenda.
Aha.
So this one day nilipoenda, mimi nimekaa tu naangalia nafurahia nini na ma pilots pale, kajua kumbe pilots ni wawili, nilikuwa sijui.
Kwenye cockpit. Aha.
Naona kama unaona kama hivi vyombo, ndege iko hivi.
Aha.
Nilipozubaa hivi, naona kule kwenye mawingu, naona watu wamevaa nguo nyeupe.
Aha. Ngoja, unaona, uliona na macho yako mwenyewe?
Na macho yangu naona watu wamevaa nguo nyeupe, wengi wanainua mikono juu.
Ngoja, wewe peke yako ndio ulikuwa unaona ama pia pilots walikuwa wanaona?
Mama, wazee. Peke yangu mimi nilifikiri tunaona wote, kwa sababu it's my first time kwenda kule mbele kwa cockpit.
Aha. Aha.
Nikafikiri niko peke yangu naona.
Aha.
Kumbe siko mimi ndo naona peke yangu. Naangalia wale watu mbona wanakaa vizuri? Nguo nyeupe, huwezi hata kueleza nyeupe vipi.
Aha.
Nikasema wanakaa vizuri, nataka kwenda nao. Mimi nikasema naweza kupenda kwenda nao. Lakini nikasikia sauti ikiniambia, Farida, huwezi kwenda na wale watu. Wewe ni mwenye dhambi. Nikasema, unajua nina maringo tena. Sema mwenye dhambi vipi? Unaniambia mimi sikunywi pombe, sifanyi usherati nini, mimi ni kuimba tu. Mwenye dhambi vipi?
Aha.
Nikasikia nikaanza kulia. Kwa sababu wale watu wanaenda, sauti ambayo unasikia kila kitu chako kinasikia.
Sauti ilikuwa inakwambia kwenye moyo wako.
Nikasema, sauti ya nani hii? Nikiangalia pilot wako vipi hawasikii. Tena baada ya kusikia hivyo nikawa nimetolewa ndani ya ndege. Nikawa siko kwa ndege kwa sababu simuoni mtu na najiona mimi peke yangu mahali dark hivi nalia.
Ha?
Nafanya nasema please forgive me, please forgive me.
Aha.
Nikaulizwa hii ndege ikianguka, sauti tena ikaniuliza hii ndege ikianguka leo hii utakwenda wapi? Nilipoulizwa hilo swali nikaona letters zimeandikwa hell mbele yangu zikiflash hivi na moto unawaka. Nikaanza kulia, nikaona ndege imeanguka lakini mimi niko pale nalia. So nikasema hapa wapi? Nikasikia mkono umeniguza hivi kwenye bega. Mwanangu, you have the last chance to go to heaven, but you must go to church. Sasa ikanitatiza sana, nikasema church tena, mimi ni Muislamu, kwani nitakwendaje church?
Right. Lazima uokoke. Aha.
Mimi nikaja Kenya, tukafika, tukawa tumefika. Nikauliza, sasa ile tulifika pale nikauliza, nyinyi mmeona ambacho nimeona? Sema, what did you see, princess? We don't know.
What you saw? Yani I did not know what to tell them kwa sababu nilikuwa niko yani mimi mwenyewe niko kwenye mshtuko, nasema nimeona kweli, nimeota au?
I say.
Lakini ni kweli kabisa kwa sababu ilikuwa real, kwa sababu nilipoguzwa hivi nilisikia kama kila kitu changu chote kimekuwa chepesi, nikakuwa yani kama mpya.
Ilikuwa real, it's so vivid.
That hand
Na ndio ukaamua kuokoka.
ndio sasa nikaja nyumbani mimi mwenyewe mwenzio sijui kuokoka nini.
Sasa wewe uliokoka ukaingia ukaacha mambo ya udance, kudance, ulikuwa maarufu, ulikuwa unatengeneza pesa, ulikuwa unazunguka Dubai na wapi, ukaja kuwa mtu ambaye hauna, ukawa una survive na 20 bob.
Hapo. Yes. Kwa sababu ilikuwa unajua kila kitu Mungu pesa ni zake na sisi ni wake.
He, na sasa breakthrough.
Kwa hivyo lazima atuonyeshe, kwa sababu mimi nilikuwa naamka asubuhi na 10,000. Ninakwenda town tu kuharibu tu. And it's haitakiwi vile.
Haifai.
Haifai vile.
Aha.
Unajua there's so many things you should do for the kingdom. So mimi nilikuwa naamka tu naharibu. Hivyo nilipookoka Mungu aliniambia na mimi nakufundisha how to get money.
Okay. Sasa breakthrough yako ilikuja lini baada ya kuokoka? Breakthrough.
Baada ya kuokoka sasa, baada ya kutembea na kujua neno nini nini, ndio Mungu akaanza kunibariki tu kidogo kidogo. Unajua Mungu afanyi kama mganga abracadabra.
Uka. Ah ah.
Pole pole tu kilearn step by step by faith.
Step by step. Anakufunza by faith.
Unaishi by faith, kwa imani. Kwa imani.
Natumai kwamba msikilizaji, labda unaweza ukajifunza kitu kutoka kwa Princess Farida ambaye kiukweli amepitia mambo mengi kama ulivyosikiza, na pia ni mwanadada ambaye sasa hivi anaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, na zaidi ya hapo ni kwamba Princess Farida, neno lako la mwisho kwa msikilizaji unamwambiaje?
Mimi nataka kumencourage ambaye anasikiza leo hii kutokana na hii nyimbo kwamba usijihurumie sana kwa yote ambayo unapitia, kwa sababu Mungu anajua na hajakusahau. Shikilia hapo hapo, usingoje Mungu sana uchoke uanze kufanya mambo mengine ambayo hamfurahishi Mungu. Shikilia tu kwa sababu Mungu hachelewi, huwa on time.
Hakuna siku Mungu anachelewa,
Hakuna siku anachelewa na hajakusahau. He'll never leave you nor forsake you.
haja kusahau. Habari ndio hiyo mtu wangu.
Ijalisha huna chakula leo, Mungu anajua yote.
Habari ndio hiyo.
Yes.
Asante kwa kuja kuwabariki wasikilizaji wangu.
Asante sana kwa kunialika. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.